Hapana, nisamehe babe, tafadhali nakuomba.
Ndio. Mimi ndani kabisa.
Nakuomba nisamehe. Sitarudia tena, nisamehe. Hapana, hapana, hapana. Hapana babe.
Baadaye, unajua mimi sasa nakwenda kama mbwa.
Hapana. Hapana babe, usiseme hivyo.
Ah ah.
Tusameheane jamani, watoto.
Bana wewe.
Sasa ni niambie tu, mshaiona sura kama hii pahali tu nifurahie tu. Bado.
Bado.
Ah. Kwani mnajua kina nani? Wapi?
Huko kwa TV pia.
Kumbuka tu, unajua leo niko na mood nzuri, ukikumbuka hivi unaweza kula sapa na jina langu.
Eh?
TikTok, YouTube,
Mara moja I think last year hivi.
mshaiona sura kama hii?
Last year.
Ama juu nimesema sapa sasa una force.
Sijasahau. Hapana. Hapana.
Umeiona pale?
Kama nakufananisha.
Kuna nani, labda pia nafanana na mtu huku Mombasa.
Labda tuelezee vizuri, labda unaweza kuwa
Okay, mi ni content creator. Nimetoka tu hapo kwenye beach. Kazi zangu mingi tu ni kufanya ma interviews na kuelimisha watu. Ndio kazi yangu kubwa sana. Lakini mi si wa Mombasa.
Mm.
But nimewatembelea huku because niko na mafans wangu wengine huku waliniambia nikuje hivi nisalimie watu wale wasionijua pia wanifahamu, ndio next time nikirudi msinifananishe tu, unanijua sana. Acha nikuambie channel ni gani. Kwani unajua kina nani? Unajua Otile Brown?
Eh.
Kina BN?
Hao utajua hao.
Kwani mimi tu mnakataa msinijue jamani?
Hajakuwa famous lakini.
Ah,
Tujuze mengi zaidi kuhusu sasa.
hapana, ni nyinyi ndio mmekuwa, nyinyi ndio hamtaki kunijua.
Ah, basi ndio sasa hivi tutakujua tutakujua vizuri.
Ndio tujue sasa leo. Muda mwafaka tujuze ni nani eh.
Sawa.
Acha niwaonyeshe kazi yangu. The next time mnafika kwenye beach sahii.
Mm. Teremka hivyo na beach kidogo kupumzika pumzika.
Eh, tulikuwa tumetoka kitambo tu sasa tuta tena.
Nichukue tu data dakika moja niwaonyeshe, ndio mnisupport pia next time.
Mm.
Nisikuwe mtu omba omba. Mimi favor natakanga tu ni kunisupport tu, subscribe, muwatch,
Mm. Mm.
mtakuwa mmesaidia mtu pahali.
Mm.
Sasa.
Na mimi husema hii channel yangu ukiwatch two videos every day ni kama mtu ameenda university for 4 years. Ni kweli. Acha niwaonyeshe sasa dakika moja. Ni kama huku kwa beach network inakwanga poor.
Eh,
Huo kwa Kiswahili ni vipi? Unajua nimekuja huku Mombasa najaribu kutrain hii kizungu.
Na itilafu network ina itilafu yani.
Ni hitilafu. Ndio hiyo channel ndugu yangu.
Mm.
Unaweza chukua tu kuangalia ni free, kusubscribe pia ni free tu.
Mm.
Kombe flavor.
Comrades
Comrades Flavor,
Flavor.
flavor.
the only flavor in the city.
Mm.
Ndio maana nimekuja hii city niwalete flavor. Na mkikutana na mimi ndio sijakasirika. Huwa nikikasirikanga ni mazuri tu, mazuri mazuri tu. Sawa, omba nikasirike nikiwaongelesha hivi ndio nitoe mazuri.
Mm.
Leo mkule mbuzi na jina yangu.
Sawa.
Sapa mlishapanga?
Bado
Bado.
Niwapangie sapa, mnikumbuke na.
Mm.
itakuwa vizuri.
Utataka nini sapa mami?
Chakula nyama.
Yeah. Ina depend hebu kwanza nikule. Uko na watoto ama una watoto?
Na watoto wawili.
Uko na watoto wawili.
Mm.
How many years together?
10 years na mmoja ako na 5.
Ah, huko Mombasa hamzeeki ba.
Kwa nini?
10 years ama ni hii maji ya chumvi inafanyanga mtu akuwe tu mdogo.
Ah, hii bahari kushukuru sana bahari. Eh,
Huku ndo mnatoa stress mambo mengi nini.
kabisa kabisa.
Mazoezi kwa wingi.
Na mimi ni Kiswahili chenu tu inanichanganya, lakini najua nitazijua jua kidogo kidogo.
Eh.
Lakini leo umesema 10 years, mimi nawaletea mazuri. Kimila yetu ukienda pale kwa wageni lazima ubebe kitu, usikuwe ombaomba.
Sawa.
Mgeni njoo, mwenyeji hapo,
Pone.
Apone.
lazima niwaponye leo kama ni 10 years, lakini nyi pia mnifanyie favor tafadhali.
Mm.
Niko na huu cameraman wangu, mimi nataka at least hata usalimie mafans wangu, mashabiki wangu, nimwambie awashe na umwambie wa subscribe. Najua uko na marafiki, wewe pia uko na marafiki wako, mko sawa na video ama mnaogopa?
Ako sawa tuweze.
Mwambie wa subscribe. Hey, iko fit ndugu. Hii watu hii imetoka New Orleans USA. Ni mimi tu niko nayo hapa Afrika, watu wengi hawana.
Eh,
Ikikukera unanirudishia tu, unaivaa tu kama bling bling. Sijui bling bling kwa Kiswahili ni
sasa.
Mm.
Najua mkufu ile ya shingo.
Inaitwa mkufu.
Mkufu.
Kuna ile mkufu za kuvaa kwa shingo ile.
Ikiwa mingi inaitwa mikufu.
Kwa hizo sasa ni mabling.
Ah.
Mm.
Sasa hii mkufu si mtu amekufa bwana.
Ah, ah, ah.
Hapana. Ni ya kuvaa kwa shingo.
Usiniambia Kiswahili wrong niende niseme huko nipigwe bure.
Mkufu ni cheni. Mkufu ni cheni.
Ni chain.
Chain ya in English chain.
Ah.
Sasa huwa mkikosana mnagombana tu Kiswahili.
Ah, ah, Kiswahili chetu kina flow vibaya sana.
Smooth tu.
Sana kisha.
Kizungu hapo mnaongea.
Ah, Kizungu si sana. Kiswahili huku wewe.
Lakini kitu najua Kiswahili nao ni tamu.
Right.
Ni ile hata mimi sijui, lakini nikisikia mkizungumza inanifurahisha sana.
Mm. Ah.
Mm.
Sasa nini?
Aha. Ah, huku Kiswahili.
Ha? Una change bat. Saa change bat basi ndio msalimie watu. Yaani niwashie wasalimie watu. Kucheka ashanijua. Mambo mami. Wewe pia unijui? Ai, kwani mnajua? Anajua kina nani?
Eh, poa poa.
Na sisi nyie hamjui watu mnafaa kujua. Si unaona sasa niko na ground sasa.
Unajua kuna
Iko sawa? Ah, wapi? Salimia hata watu. Waambie hata watu. Tuko sawa hapa? Oh. Salimia watu.
Marafiki, jamaa, jamani, tunaomba msubscribe COMRADES FLAVOUR, msubscribe kwa YouTube channel yake. Rafiki yetu tumemjua leo. Ndio hivyo. Sina mengi.
Tusimame na hii side basi. Tusiwe na mengi.
Mm.
Tusimame. Umesema tu kweli na flow tu peke yake.
Ah, tena nzuri sana.
Kuja tu na hapa. Bye. Hapa mbele. Side gani? Gani? Huku ama huku? Hapa.
Tutaka tugongwe na gari ni.
Hao watu wa tuktuk wanakujanga labda wameonja mnazi, tugongwe gongwe saa hizi.
Eh, ndo hapo.
Acha tu kuja na nyuma kidogo.
Kama muende na nyuma, kama mnaweza enda na nyuma
Hapa.
ni sawa.
Hapa tu karibu.
Ah.
Kana kando. Oh, ulishawaambia waambie wa subscribe ndugu yangu.
Ndio. Kuna marafiki zangu wengi wako mtaani kule. Wanapenda kusema kuna huwa wanaangalia vipindi vingine, lakini hiyo yako sijasikia, lakini leo ndio. So, yani kwa leo eh, ah,
Leo ni wewe utajiona hata kwa hii kipindi ndio nikumbuke vizuri. Mi kazi yangu mara mingi ndio maana nimewasimamisha. Kazi yangu ni kusimamisha wapenzi, si kuwasumbua, lakini kuchukua mawaidha kwao.
ah, mafans wa subscribe.
Kama nyinyi mmekaa 10 years, napenda kuuliza watu, content yangu ni kuuliza what is the secret?
Ah,
Juu kukaa kwa ndoa si rahisi, miaka 10 si rahisi. Mbona huzeeki?
kweli.
Tuambie siri, ambia wasichana wengine siri wenye watakuwa wanatizama.
Siri, kula vizuri, fanya mazoezi.
Na kupendwa pia, niko sure kama
Eh, lakini pia
Kupendwa.
upendwi huwezi.
kunako kukosana, lakini ile kuvumiliana pia kurekebisha.
Mm. Tunarekebisha mahali tumeenda wrong, tunarekebisha.
Ah.
Na watoto wangapi?
Eh, si
Wawili.
Oh.
ati ndoa itaenda tu smooth, lazima mtakuna kukosana, lakini pia
Kuna kugombana kidogo.
Kuna siku ashaichukua watoto akaenda nyumbani uka.
after time hajafikishana hapo, hajafikishana hapo.
Oh. Kwa inamaanisha hajai kukuona na beach girl hapa pahali, si?
Mbele kukosana, mnanyamaziana kwa muda kidogo, lakini si mambo yangu.
Ni mzuri na mambo mengi.
Mm.
He's a loving man.
Yes.
Unajua last month wale tulikuwa tuna celebrate kitu inaitwa, si mnaelewa pia kizungu juujuu kama yangu.
Mm. Eh,
Unajua sasa Kiswahili sanifu sijui celebrate ni kusherehekea.
Mm.
tajua.
So tulikuwa tunasherehekea ama mental awareness ya men.
Mm, mm,
Cause mara mingi na naambianga watu in different counties,
mm,
Mm.
pia saa zingine chukua time yako ushukuru mume wako. Pia saa zingine msifu, manake wanapitia mengi.
mm.
Wanaume wengi hupitia mengi lakini hawaongei.
Mm.
Eh, kweli
Watakuwa wamenyamaza, wamejifinyilia tu. Alipe school fees, alete chakula, aende kazi.
kabisa.
Pia huko kwa kazi anavurugwa. Unajua yeye si boss wa kazi yake, ako pia na boss wenzake.
Mm.
Afadhali umwelezee vizuri, hata sijajali niongee mimi.
Eh?
Eh, mwelezee wake.
Sasa mimi naambianga kina dada, just take your time saa zingine uende hata tunamwambia tu I love you my husband, thank you for doing this for me,
Ya.
Mm.
nini nini, yani lazima umsifu msifu tu.
Vipi bro?
Fiti sana fresh, the only flavor in the city, fresh kabisa.
Utakuwa umesikia. Tafuta bana.
Nitafute, niko ground. No. Sasa zingine una take your time, unamuappreciate, usimdharau.
Mm.
Manake nasema hivyo juu naona wanaume wengi wanadharauliwa. Unajua siku hizi hata ukiangalia babu yako na nyanya yako, mara mingi unapata babu anakufa wa kwanza, Wanaume wanakufa wa kwanza, wanaume wako kwa ndoa wanakufa wa kwanza, wanaacha mabibi zao juu ya stress.
Sana sana sana.
Na labda hawezi ongea, wewe unamdharau tu ati kuleta pesa leta. Mshukuru na mshukuru. Sasa unajua nyinyi wanawake kila kitu mmeundiwa ni zenu, hata Father's Day bado ni ya wanawake. Hiyo siku bado wewe ndio unanunua hadi chakula uwatreat, wewe utreatiwi.
Unaonekana.
Tafadhali tu. Sawa mami, umshukuru. 10 years. Is he a good man?
Si mbaya.
Ukisema si mbaya ni kama ni mbaya but si mbaya.
No.
Kabisa.
Wewe unaona hii ground yote nimeshika kila pahali tu.
Ndio, onekana kwa famous. Sisi ndio sisi tumelalia mashikio.
Ndio niliwaambia mfike TikTok mjue watu wa kujua.
Tumelalia mashikio.
Acheni kulalia masikio. Ground lazima mshike full full. Leo hii nimejibeba. Nilikuwa nakuja pwani nikasema sijibebi tu hivi. Kila bibi wa pwani nimeambiwa anajua kupika, so anajua kupika, si?
Sana. Sana.
Nakaa juu pia unasema tu.
Iko vizuri. Ndio kwa pia nikikaa naye muda wote huo. Sasa shampiga buti.
Leo nimejibeba na mbuzi yangu.
Aha.
Mbuzi pesa ngapi mama? Mbuzi full si sijui 1 kg hapa.
Mbuzi fuli ni 12,000.
Na kwani Mombasa kila mtu ako na bei yake ya mbuzi.
Kuna kupanda na inashuka lakini.
Kuna mwingine ananiambia 6,000, mwingine 8,000.
Yeah. Hawajui hawa si wakulima bosi.
Haswa wewe ni mkulima unaielewa.
Naelewa vizuri sana. Kuanzia 8 mpaka 12 mbuzi utapata.
So tuseme sasa tuiweke katikati ya 12 na 8 ni tuko kwa 10. Hiyo ni sapa yenu leo nawatolea. Lakini kuji kirahisi, inakuja na conditions.
Mbona tena? Mimi naona tayari unatupatia hivi tu. Angalia huyo.
Siku ingekuwa tunapatiana, watu wengi wangekuwa wanasherehekea.
Asante.
Sasa usema siku yetu bwana.
Nimekuwa Mtwapa, mtu akakula mbuzi familia moja. Nikakuwa Pirates, sasa nimekuja Nyali. Lazima familia moja isherekee kabla nitoke. Natoka huku saa 12. Lakini kabla ya saa 12 ifike, hebu kwanza niangalie time. Time saa hizi ni saa 10:10. Hii mbuzi tunafanyanga hivi. Tunachukuanga simu za mtu yako na yako. Tunasoma messages zote zako za kisiri mbele ya bwana yako, na tunasoma ya bwana yako zote zile zenye anaficha. Kama kuna msichana huko kwa beach anakudanganya danganya upitie huku usipitie ile upande mwingine, tunaisoma. Mimi tu kitu nitawauliza kama mko na handkerchief, cause watu hulia mingi, watu hulia.
Wanalia kivipi yani?
Unaweza dhani wanalia hivi.
Wanalia kivipi? Hebu fafanua vizuri.
Unaweza dhani uko peke yake, kumbe mko wawili na hajasema.
We?
Unaweza dhani ati hakulipwa end month, kumbe alilipwa. Kuna mtu anakula pesa sasa.
Za.
Sasa yeye anakuambia tu my wife, you know, kazi imekuwa vibaya. Unaweza kuwa wewe unatembezwa hivi, kuna mtu anapelekwa na Uber ile side nyingine, wanipata. Kumbe alikuwa huku juzi na wewe hujui. Na sisemi kwa ubaya, haya ni mambo yanafanyika. Heri ujue ukweli mapema. Ukweli si mbaya kujua. Unajua ukweli, kama ni kulia ulie mara moja, usilie kila siku. Na pia nikirudi hiyo upande kulia kivipi, unaweza kuwa unalea watoto si wako. Unaweza kuwa unaenda job kila siku, unalipa karo. Ziko ni vitu nimeona Mombasa. Kwanza Mombasa hapa, Mombasa hapa ndio watu ni wabaya.
Namwamini namwamini mke wangu basi. Naamini mke wangu bwana.
Nimekuwa Nairobi lakini wa Mombasa wamenishangaza. Nilipata mzee fulani. Sijui nyinyi Waislamu ama Wakristo?
Mimi nilikuwa Mkristo, sasa ni Muislamu.
Umesilimu.
Yeah.
So nyinyi ni Waislamu wote. Nimepata mzee, si mmeruhusiwa kuoa wanawake wanne.
One.
Huyo alikuwa na mke wake wangapi? Wa pili. Tukifanya interview na imagine huyo mke wake wa pili amezaa na mtoto wake wa kwanza. Sijui kama mnanipata.
Sitakupata.
The first wife, first born, analala na bibi ya mzee hadi wamezaa watoto wangapi? Sasa unaweza jichocha. Mi nasema usiwahi jichocha mbele ya watu, huwezi jua, but ni vizuri ujuange, ujitoe kwa mashida mingi. Ama mshaogopa,
Tujaogopa.
ama kuna mtu ana cheat, mshaogopa.
Uko sawa.
Uko sawa.
Uko sawa.
Ami, uko sawa? Hiyo tu ndio password ya mbuzi tu. Kama ni safi, tuonge pesa. Mi unataka uwekewe kwa M-Pesa ama unataka tuende tununue pamoja, ni sawa.
Hiyo
Unataka kwenda kujinunulia ama tuwanunulie?
Sasa kuna wenyewe tutumia sisi tuka
Nyinyi ndio mnaenda huko mna bargain vile mnataka.
kabisa. Kama 12,000 hivi poa.
Lakini simu. Mimi nimesema 10,000 tu. Hiyo mbili utajiongeza.
Sawa, si mbaya pia.
Kama semaje mama
Sasa simu Hamuna kitu.
Sina neno. Hapana.
Hamuna kitu mkubwa.
Ah, zi.
Simu tu. Mniambie nianze na ya nani? Mi hata ningeshamaliza. Mniambie tuanze na ya nani? Na nitaanza.
Nianze.
Anza. Mbona
Ngoja vipi?
Nani aanze? Ni kama mnaogopa. Mnaweza angalia hata messages kama kuna zile hamtaki nisome, mnaweza zitoa kwanza. Chambua kwanza uni take your time, unachambua ile yenye unafeel hutaki nisome. Una chat na Kiswahili ama Kizungu?
Mimi Kizungu, Kiswahili changanya.
Zote. Tuangalie yellow lane. Hapa kuna kwa na kitu inaitwa yellow lane.
Ah, angalia tu. Kujiamini ni
Kwa sawa.
Sasa.
Ah, mkubwa, kwani huwa uchat?
Mimi niko busy sana kazi.
Kwani mtu wa kucall?
Ah, mimi sana sana busy kazi.
Kama side chicks una call tu au chat na
Ah, hamna. Hamna. Bana niko busy sana kazi. Lazima uangalie family bana. Umri uliofika sasa hapa si umri wa kusmart nitafute tena visichana hivi.
Imagine ukiwa busy hivyo alafu watu kusiwa.
Ah, si mtu atakula mawe. Unajua matofa. Ah, mtu atakula matofa.
Au usiwe bibi.
Ah?
Hata usimuoe ukiona anakucheza tu usimuoe. Msichomane na asili.
Ona, yaani muhindi akusumbue kule kazi. Alafu Ruto naye akusumbue. Alafu bibi aje kusumbue. Ah, hiyo.
Sasa mko fit? I hope hao watoto ni wa baba zao.
Fanya vizuri amebaki.
Nimesaidia ground nimeshika kualika.
Sasa ndo nashangaa. Itabidi sasa kutafuta kweli kweli.
Hebu nisaidie. Leo niko easy tu leo. Nikiona huna makosa sikuwekelei juu ya bull.
Ah.
Kama vitu safi.
Kwa hivyo uko clean.
Haipo clean. Kuna vitu mimi huangalia tu. Nikiona kuna shida nitawaambia.
Ah.
Na vitu nakwanga interested on ni vitu few sana. Niko interested on mtu mkora, mtu ana delete messages.
Wana matajiri wa Nyali hao.
Hao ndio wanaweza wabebea bibi sasa.
Pesa. Bana. Huwezi jua. Huwezi jua.
Huyu akiku nini utasema tuko single. Naona vile amecheka hao watu mimi siwaaminingi hawa watu.
Ah.
Mami utamwambia uko single.
Hapana.
Kiswahili kizungu chat. Na chat na Kiswahili na kizungu.
Fine.
Kama unataka Kiswahili hapo huwa mmeniweka. Unajua sasa Kiswahili changu kuwapata ni ngumu.
Sasa Kiswahili ndio kitu cha rahisi kabisa ba.
Ni rahisi juu ulizaliwa ukizungumza. Lakini
Uwezo na kutugonga ni. Shwari lakini. Sawa sawa. Anakuona.
Kujeni tu niwasalimie.
Unaona wanaogopa. Koja salamu ni free.
Fanya hapa kwa mtindo wa watu.
No?
Siharibu ndoa saizi nikikushika una cheat your boyfriend, mimi sijaribu ndoa.
Hapo.
Itakuwa ni wewe ndo shida, si mimi. Nichambue nisichambue? Eh? Mbona watu wanachezana huku bana, watu wanaogopa naogopa. Mbona hata wao msichana anaogopa juu anacheza huyu kijana. Na kijana pia hawezi amini anacheza. Lazima ajipige tu kifua.
Na unaona wanakuogopa nini mbaya ama ah ah
Mimi hatari. Mimi nikiingia kwa ndoa lenu lazima muombe mkeshe tu. Lakini sitaki kuharibia, mimi ni mbuzi nataka kuwapatia. Ila mama umesave husband aje?
eh
Mimi vitu umedelete tu ndo nataka kusoma. Kuna kitu umedelete?
Hapana.
Labda huwezi kumbuka. Mzee umemsave vipi?
Husband.
Nataka nikuulize tu swali ile honest mbele ya bwana wako. April, sijui kama unakumbuka message zako za April, but napata message hapa. Mbona huku niambia condom imepasuka?
Nani?
Unajua message kama hiyo?
eh
Mbona huku niambia condom imepasuka? Ati I'm sorry, hizi trust za siku hizi ni fake. Ukamwambia I just hope you are safe. Mimi si trust beach boys, maanake mnakula wasichana wengi. Akasema si wote wabaya, mimi ni wewe tu. Niko sawa hata kesho mkitaka test, ukitaka testing tunaweza fanya. Ati ni sawa tu, tutaongea baadaye. Ati fresh, good night, ati good night. Nitakupigia simu nikirudi Nyali, na ukiniona na mzee ucheze chini.
Hmm?
Ati naelewa. Ukiniona na mzee ucheze chini.
Eh, hebu
Suleiman beach boy mwenyewe, kula wasichana wengi, condom ikapasuka. Ama si message zako? Ama unajua Suleiman ndugu yangu?
Ah, sio simjui.
Huyo unajua tu kwa hapa Nyali Beach sasa. Ukisema ukiniona na mzee ucheze chini.
Wewe sio nani? Eh?
Lema.
Ah?
Kumbuka.
Ah, si message zako hizi ama kuna mtu wao mpatia simu?
Hamna, ni yangu.
Hizi ni nini sasa? I'm sorry, hizi sasa siku hizi ni fake. Tena beach boy boss. Eh? Sio vizuri wewe. Unajua nini bro? Mimi najua kazi zangu mimi wana. Yaani niko busy sana unaona. Niko busy tena sana ushaona. Lakini mimi nahakikisha ni wife na watoto ni vizuri ushaona. So maisha sasa ni magumu. Unaona. Sasa najikakamua yani kivyovyote vile unaona. Bibi yangu vizuri na watoto wangu pia vizuri. Ushaona. Mimi nashangaa yani nivunja yani kiufupi anivunja nguvu kabisa. Nivunja nguvu kabisa.
Nami. Unaona na beach boy bila protection.
Na vile beach boy vile wanawake wengi wengi wanaita.
Hapana.
Umekosa ni?
Miaka 10 ya.
Hamna.
Nini mbaya?
Hamna, ni vile una time na mimi.
Time gani? Kama time zaidi naenda kuambia watoto angalia watoto. Mimi popote vile nimekuwa kutafutie. Utafutie wewe na watoto.
Hauna time vile siku hizi ni kama umeanza kunichukia hata sikuelewi.
Nikuchukia mimi ngine namshughulikia kweli basi. Kama kweli ngwa mimi namchukia, ningekaa namshughulikia. Ndio kweli.
Hivi sikuelewi.
Hauna time na mimi naona mko na time, si hata mnatembea pamoja.
Yaani kumaanisha hata sasa hivi ona hivi kwa kama kwa na yaani mimi naenda kule.
Mimi hata nimefanya kumlazimisha. Alikuwa hataki. Nifanya kumlazimisha, alikuwa hataki.
Upati time
Ah, nipate time yote. Yeye akija amechoka ni late. Akishinda nyumbani hana time, yuko busy busy, ah, hata simuelewi.
na ushaimketisha chini muonge.
Nimwambia mara nyingi lakini hata sioni mabadiliko.
Sukuni ucheat.
Hapana.
Yaani tena uchiti na beach boy. Hata basi watu wangu pia uchiti na watu wa magari wanapita.
Na beach boy. Eh, wao ni univua nguo wala. Univua nguo kabisa, yani ile ukweli.
Time yangu ndo hauna.
Hawana time. Sasa beach boy, beach boy wewe atakupeleka beach boy.
Sasa zawadi siku hizi uniletei.
Hebu nikuulize tu. Beach boy atakupeleka wapi? Wao wenyewe tayari hawa kama hawana mbele wala nyuma. Sasa hivi
So beach boy kuna time yako.
Sasa hata kama nikuulize sasa nyumbani si una bibi. Sasa ukose kumpatia time. Ukija nyumbani umechoka. Mara uko busy na kazi.
Na kwani si mtu akitafuta?
Mimi huyu mwanamke huyu. Mimi nilivyokuwa mwanzo mwanzo kabisa kabla sijapata hata mtoto hata mmoja, ushaona? Huyu nilikuwa nafanya kila kitu. Ushaona? Lakini nilivyokuja ile family nikuja, siwezi hata kila mara nitakuwa nafanya ngono ngono kila wakati na yeye. Ushaona? Lazima nitafute watoto, nitafute yeye. Hata kama nimechoka, nimechoka kazi pia kule nako pia. Mwindi anipeleka mbio. Ushaona?
Fanya kila kitu si hoja. Hoja ni ile una time na mimi. Ama wewe ndo mtafutaji peke yake. Kuna watu wanatafuta, lakini watapatia mabibi zao muda wa kuwa nao, free time. Ushaona? Lakini hiyo free time ndo hauna kabisa. Wewe kila time uko busy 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 na kazi, busy na kazi.
Busy busy, lakini busy yenyewe si busy ya kijinga, ni busy ya kwamba kutafutia wewe na watoto.
Sana.
Eh, busy si kama kale busy ya facility ndani ya nyumba hapo.
Wewe kila muda uko busy. Busy na kazi, busy na kazi. Hata uniridhishi.
Sikuridhishi wewe. Na pia nilikuwa nakupiga ndombolo mpaka ufurahi wewe.
Uniridhishi.
Masaa mawili boss, nampiga masaa mawili huyu.
Siku hizi uniridhishi.
Non stop.
Siku hizi uniridhishi.
Nampa ndombolo ya kisawasawa. Leo naambia sikuridhishi. Okay.
So unataka kuona huyo beach boy?
Kwa hiyo beach boy ndio umeamua, si ndio? Eh, umeamua kwa sababu kama mimi sikuridhishi tena maana yake nini? Sana beach boy, hata kama beach boy utapata, wewe utakuwa kuna beach boy hapa hapa pia endelea na. Boss, sina bwana kuongea naye zaidi mimi.
Hapana.
Basi tu niondoke. Kwa maana lake na hayo.
Useme hivyo bana.
Ni sawa tu, mimi sina.
Samehe. Nisamehe baby, nisamehe.
Ah, bana, wewe sio na beach boy, beach boy ya kuficha mimi sikuridhishi.
Tafadhali nisamehe. Nisamehe. Hapana, nisamehe baby. Tafadhali nakuomba.
Angalia. Mimi niko ndani la beach sasa.
Nakuomba nisamehe. Sitarudia tena, nisamehe.
Sasa Ah, bana, unajua mimi sasa nakuona kama mbwa.
Hapana, hapana, hapana. Hapana baby. Hapana. Hapana baby, usiseme hivyo.
Ah, ah, ah.
Tusameheane jamani, watoto.
Bana wewe. Ah, bana watoto wale.
Tuseme hivyo please.
Pia watoto pia chukua.
Please, please, please.
Waweza kuwa hata ni wa beach boy, mpeleke beach boy kule.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, sasa utalelewa na nani ukiniachia?
Watoto wale. Beach boy si yupo. Kwani beach boy kazi yake nini?
Hapana, usiseme hivyo. No.
Kama ni ngono peke yake.
Hapana.
Boss.
Tusameheane baby, tusameheane.
Oe, poa bro.
Watoto maisha yangu mami.
Tusameheane.
Umeharibu tour yako ya beach. Beach boys are doing their things, man. Tell nothing, man.